Mechi imeanza kwa kasi kubwa, wataalamu wanasema high tempo, na timu zote zinacheza mpira wa chini, grass cutter football, lakini zinashambuliana kwa zamu. Yanga wakiwa wameonekana kuwa na faida ya kupita zaidi upande wa kulia na Azam wakipita zaidi upande wa kushoto. Yawezekana walimu wameainisha uwezo mzuri wa walinzi wa pande za kulia na kushoto za timu zote mbili, lakini kwa ujumla concentration ya wachezaji wote iko vizuri, footwork iko vizuri na dhamira iko vizuri, kila mmoja yuko focus na uwanja umejaa compact football. Timu zimeshambuliana si kwa zamu. Yanga amekwenda mara nyingi, mara 13 dhidi ya mara 6 za Azam, kwani kama 50%. Mipira iliyopigwa golini, Yanga amepiga mipira mitatu on target na mitano off target. Azam mpira mmoja mzuri kwenye mikono ya Metacha Mnata na mingine miwili nje ya shabaha off target. Near miss kwa maana ya magoli ya kukosakosa. Azam ndani ya penalty box hakuna, wala nje ya penalty box hakuna. Yanga ndani ya penalty box nafasi tatu, nje ya penalty box hakuna. Mashambulizi kupita pembeni, Azam kushoto moja, kulia moja. Na hii ni hatari, na ndio maana backline ya Yanga licha ya uimara wake na ubora wake katika msimu huu, lakini bado kwa uchezaji huu wataonekana bora sana, kwa sababu hakuna heka heka. Azam wanacheza zaidi kwenye eneo la ulinzi, eneo la katikati kwenye build up, lakini kwenye finishing hawaendi vizuri. Wanazidi kupiga wide kwa kuwatafuta wide receivers ili wakonvert mipira kwa kupiga pull out, kitu ambacho hafanikiwi kwa sababu wanakuta walinzi wa pembeni wa Yanga wamewabana kiasi kwamba mipira haiji, maana yake wanalazimika kupiga back pass, wakati mwingine kurudi mpaka kwa central defender wao ambaye ni Agrey Morris. Yanga mashambulizi pembeni, kushoto manne na kulia manne, 50% ama wanaita even side attack, yani asilimia inayolingana kulia na kushoto, inawapa nafasi nzuri sana kuingia kwenye penalty box wakipita kulia na kushoto, lakini wakitanua backline ya Azam, kitu ambacho kama watulizi wachezaji wa katikati wa Yanga wataona umuhimu na watajitambua na watatulia. Ni masuala ya kufanya connections tu, licha ya ubora pia wa backline ya Azam. Fouls ndani ya penalty box zote mbili hakuna, nje ya penalty box kwa maana kati ya box na box Azam 5 na Yanga 6. Offside kwa upande wa Yanga 1, kwa upande wa Yanga 4, wanavyoonekana kuwa na njaa. Kadi moja kwa upande wa Azam aliyopewa George Richard na aliyekuwa imeingia kuchukua nafasi ya Prince Dube. Kadi kwa upande wa Yanga hakuna. Goli bila bila. Swedi Bini Mwinyi posho hakuna, kwa hiyo tutatoka kama tulivyokuja. Kona kwa upande wa Azam mashariki hakuna, upande wa magharibi moja. Yanga amepiga kona mbili, moja kulia na nyingine kushoto, ama mashariki na magharibi. Viashiria vya kiutendaji tunaita KPIs, Key Performance Indicators in the pitch. Kwa upande wa Azam wanashambulia kupita upande mmoja wa kushoto, kitu ambacho nafikiri kiufundi si sawa sana, lakini kwa mbinu huenda mwalimu ndio mpango kazi wake. Midfield ya Azam iko balanced. Wakishatoka kwenye eneo la ulinzi utaona mipira inatawanywa kulia na kushoto, kazi inayofanywa vizuri sana na Mudathir Yahya Ali Niyonzima pamoja na Abubakar Salum Sure Boy. Majaribio ni kidogo mno ya Azam mbele ya goli la Yanga kama takwimu zilivyosema pale awali. Mashambulizi japo yanakwenda, lakini wanakosa mshambuliaji wa mwisho, kwa maana mshambuliaji kiongozi. Kwa hiyo spearhead formula, spearhead formation hatuioni. Striker number 1, striker number 2 hawaonekani. Kwa hiyo unaweza ukasema ni flat attacking striking force, yani wanakaa mstari mmoja. Sasa hiyo pattern ni ngumu sana, ninawafanya Yanga walinzi waingie kwenye mashimo wakiwa wanatengeneza zigzag movement ili kwenda kucheza mipira kwenye vyumba vinavyotengenezwa na washambuliaji wa Azam. Kwa upande wa Yanga wanacheza vizuri hasa kwenye back line. Flanks zote mbili zina operate kulia na kushoto, ama mashariki na magharibi. Wana nidhamu ya kutosha ya kupasi mipira, tunaita panorama range, kiwango cha kutosha cha usambazaji mipira. Wana acceleration ya kutosha. Leo mwalimu amemleta Nchimbi na Deus Kaseke, wamekuwa na faida mno. Wanakaba, wanapambana, wanatumia nguvu, wanakimbia. Kwa hiyo backline ya Azam muda wote anakuwa kwenye wakati mgumu.
Na wakati mwingine wamekuwa wanalazimishwa kufanya makosa kwa sababu hao jamaa wawili wako aggressive, lakini na Sagne pia Yakub anasaidia akiwa na drive mipira zaidi kwenda kwenye penalty box. Shida ya washambuliaji wa Yanga ni kupeana mipira ya haraka kwenye final third, kwa maana tunasema quick reactions, quick touch, lakini otherwise kasi ni constant, wamekimbia mwanzo mwisho. Shida nayoiona kwa upande wa Yanga ni reactions na anticipations kwenye penalty box, ili kuangalia ni mianya ipi iliyotengenezwa waweze kupiga mipira kwa haraka na awepo finisher. Hawana clinical finisher kwa asili, lakini wanaweza kufika. Sasa ni swala la kujaribu kujitengeneza na kukubali nani huko wa mwisho ameface goli, kwa maana ya engo A, engo B, engo C, pembe A, pembe B, pembe C. Kwa hiyo wakiwa na quick reactions versus acceleration, inawezekana ikawasaidia kumalizia vizuri mipira wanayoipata. Vinginevyo ni mechi moja nzuri nzuri ya kutosha. Wakati unataka kusema nini kitatokea, ilianzishwa move moja nzuri sana na Yasin Mustafa, fullback wa kushoto, akapenyeza mpira mmoja, grass cutter pass ikamkuta Sogne, akadrive akana kwenda upande wa mashariki zaidi, akawa ameona anataka kumaliza uwanja usawa wa penalty box, basi akapiga ground leon pass, mpira unaoburuza nyasi bandia hizi, alafu ikamkuta Deus Kaseke kama mshambuliaji nambari 1, akawa anakimbia deep kwenye penalty box. Ule mpira alipokutana nao, alichokifanya amefanya kuconvert, ameflash ndani ya kamba kiufundi mno, side flash, akiwa amejua goalkeeper hata wai, kwa sababu tayari alishakaa upande mmoja wa goli. Kwako Swed mipira wana
Bin wenye bonge la bao.
Asante sana
acceleration ya kutosha. Leo mwalimu amemleta Nchimbi na Deus Kaseke, wamekuwa na faida mno, wanakaba, wanapambana, wanatumia nguvu, wanakimbia. Kwa hiyo backline ya Azam muda wote anakuwa kwenye wakati mgumu, na wakati mwingine wamekuwa wanalazimishwa kufanya makosa kwa sababu hawa jamaa wawili wako aggressive, lakini na Sagne pia Yakub anasaidia akiwa na drive mipira zaidi kwenda kwenye penalty box. Shida ya washambuliaji wa Yanga ni kupeana mipira ya haraka kwenye final third, kwa maana tunasema quick reactions, quick touch, lakini otherwise kasi ni constant, wamekimbia mwanzo mwisho. Shida nayoiona kwa upande wa Yanga ni reactions na anticipations kwenye penalty box, ili kuangalia ni mianya ipi iliyotengenezwa waweze kupiga mipira kwa haraka na awepo finisher. Hawana clinical finisher kwa asili, lakini wanaweza kufika. Sasa ni swala la kujaribu kujitengeneza na kukubali nani huko wa mwisho ameface goli, kwa maana ya engo A, engo B, engo C, pembe A, pembe B, pembe C. Kwa hiyo wakiwa na quick reactions versus acceleration, inawezekana ikawasaidia kumalizia vizuri mipira wanayoipata. Vinginevyo ni mechi moja nzuri nzuri ya kutosha. Wakati unataka kusema nini kitatokea, ilianzishwa move moja nzuri sana na Yasin Mustafa, fullback wa kushoto, akapenyeza mpira mmoja, grass cutter pass ikamkuta Sogne, akadrive akana kwenda upande wa mashariki zaidi, akawa ameona anataka kumaliza uwanja usawa wa penalty box, basi akapiga ground leon pass, mpira unaoburuza nyasi bandia hizi, alafu ikamkuta Deus Kaseke kama mshambuliaji nambari 1, akawa anakimbia deep kwenye penalty box. Ule mpira alipokutana nao, alichokifanya amefanya kuconvert, ameflash ndani ya kamba kiufundi mno, side flash, akiwa amejua goalkeeper hata wai, kwa sababu tayari alishakaa upande mmoja wa goli. Kwako Swed Bin wenye bonge la bao.
Asante sana Mwalimu Kashasha.
BX Cross.